Sababu unaposoma kwenye Biblia na ukumbuke nazungumza juu ya jitunzieni nafsi zenu, kujitunza nafsi. Unajua unaposoma kwenye Biblia usizini, usifikiri kwamba Biblia ilikuzuia kupata matatizo ya magonjwa ya ngono, ukome. Ni zaidi ya hapo. Nataka niseme hivi, kila mtu unayekutana naye na mkafanya mahusiano, ujue kwa hakika, awe mwanaume awe mwanamke, umehamisha problem kuanzia ya bibi yake aliyekuwa anakunywa ugoro, ya babu yake, ya ukoo wake, ya familia yake na ya kwake binafsi, na umeimpoti hayo matatizo na umeyahamishia nyumbani kwako. Twende taratibu kwa wale wanaume ambao ni mabingwa wa kuwarubuni mahouse girl nyumbani. Twende taratibu. Sara ni mke wa Ibrahimu. Sara ana ahadi ya kuzaa taifa. Mkono wa Mungu uko pamoja naye. Mungu amelifunga tumbo la Sara kwa muda kwa ajili ya kutengeneza ushuhuda. Anatokea mwanaume anayejitia ni kijogoo, anamuona mke wa Ibrahim, anamtamani, anamchukua, anampeleka nyumbani kwake. Ijapokuwa Mungu alimzuia asimguse, yani dhambi ya zinaa haikufanyika tu, hawakufanya hicho kitendo. Lakini nataka nikwambie utasa wa Sara ulihamia kwenye hiyo nyumba ya Gerari full, kuanzia mkewe, kuanzia watoto, kuanzia wajukuu. Hakuna ng'ombe, hakuna mbwa, hakuna paka, hakuna kilichozaa utasa, na kila kitu kikastop. Furaha ya ufalme na heshima ya ufalme ikageuka kuwa utasa kwa sababu ya Sara mke wa Ibrahim. Kama ukitaka kuamini pamoja nami na ukiamua kufanya reflection, kuna watu ambao matatizo ya biashara ya kwako yalianza kwa sababu uliwahi kukutana na mtu fulani kwenye maisha yako. Tangu ulipounganishwa na fulani, ukajikuta kwamba una mahusiano na mtu fulani, kuna channel ya problem, mfululizo wa matatizo umekupata wa ajabu. Yaani una kisirani, una balaa, una mahangaiko. Na wengine mngeshafanya mambo makubwa sana duniani, lakini once unapoenda kujiconnect na fulani, ujue ya kwamba haihami baraka. Nyumba ya Ibrahim kulikuwa kuna baraka, haikuhama baraka, ilihama laana ya utasa.